Ushanifanya Zuchu, hafu huyo mkeo mdogo umemfanya Amanda, si ndio?
Inaonekana una roho mbaya sana wewe. Roho yako hivi.
Hili si jukumu ambalo tumelichukua mimi na wewe? Sasa iweje leo zigo la misumari lote uniangushie mimi?
Ah, mwanangu. Hata kama kubeti kunatuokoa, lakini sometimes wanatupiga.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi wamenitandika hatari, yani mimi nilikuwa najua leo. Ah. Leo wamenipatia.
Kwa kiufupi leo wamekulostisha. Sasa kama kubeti kumekushinda, basi tufanye hata kazi ya kilimo.
Ah, mwanangu hujanishauri. Baba, kilimo kina cash out. Eh?
Ah, sawa. Kilimo hakina cash out. Lakini kubeti kumekushinda, kilimo navyo tena unataka cash out.
Ah, mwanangu yani hapa nimedelay kidogo tu, yani ningepiga cash out mwanangu ningekuwa nimetoboa. Ila lakini fresh mwanangu, sio mbaya.
Ah, sio mbaya kweli. Lakini kaka, mimi nilikuwa nataka nikupe leo ushauri na saa.
Niambie.
Ujue tangu ulivyokuja na Kausari huyu, nikakuuliza siku zile ukaniambia ndani ya siku mbili tatu hizi mama yake atakuja. Lakini muda naona unaenda tu, lakini mama yake simuoni. We mwenyewe nikiangalia ni mtoto wa kiume. Sidhani kama unaweza kweli kumlea huyu. Kama mama yake imeshindikana, basi mpeleke hata kwa bibi yake au kwa bibi labda umeona mbali unataka uishi naye hapa hapa, tafuta basi hata mbadala au utafuta mtu akusaidie kumlea.
Yaani hapo kwenye kunisaidia hapo hujanishauri. Wewe unafikiri utampata nani wa kuja kukulelea mtoto? Si ndio utakuja kuleta makwalukwalu atamlwalua huyu, sura yenyewe hiyo tutaikosa yani mpaka utakasahau. Yaani hapa mwenyewe najifikiria sana tu, ila bora nifanye tu mpango aende kwa bi mkubwa kijijini.
We, najua hiyo.
Sasa wewe unajua nini? Muone macho yale. Kadaga. Au wewe mfuye mbona?
Hapa naona tayari pameshaanza kuchangamka. Ah, mimi nipo zangu ndani. Kama ushauri utafanyia kazi sawa.
Anko, anko. Narudishie baba saa yake.
Saa gani tena?
Wewe ulisema utampa ushauri na saa yake. Umempa ushauri, bado saa yake.
Wewe mtoto ushaanza kunishinda tabia. Mimi nipo zangu ndani, mimi siwezi.
Mke wangu.
Niambie.
Siku hizi matunda yamekuwa adimu sana sokoni.
Kwa nini unasema hivyo?
Maana nimeangalia juisi kwenye friji hamna kabisa.
Jamani. Kwa ndio sema matunda yamekuwa adimu. Ni vile tumepata kiuvu kidogo. Ila usijali, maana unachotaka wewe na mimi ninataka. Nitajitahidi baadaye muda wa dina watu watakunywa juisi ili wa enjoy.
Sawa. Samani. Hivi Bi Hadija na mdogo wako Ntilo wanajuana?
Bi Hadija na Ntilo, mdogo wangu Ntilo. Kwa ninavyomjua mdogo wangu mimi. Yaani yule asivyokuwa na kaba, friji lake lisivyogandisha. Yaani yule Mwenyezi Mungu unaona hapo kidude hiki alimwekea kwa bahati mbaya mdogo wangu yule. Saizi angeshamwaga yote hapo, angeshamwaga mchele. Kuku akaugombea. Yaani hawajuani kabisa. Yaani ndo kwanza wamejuliana hapo. Hai, kwa nini unaniuliza hivyo kwanza tuanzie hapo?
Ah, amna, nimekuuliza.
Kaa ukijua mume wangu, hata uwe msela kiasi gani, tezi dume huwezi kulivalia modo. Afadhali nilivyokuona mume wangu. Hivi Miraji mume wangu, kwa unavyomuona huyu bibi Hadija, tulipigwa au yeye ndo alipiga? Kwa sababu ukimwangalia kwa haraka haraka yule usikute kashapiga kila aina ya majira, vidonge, sindano, Kubugia mia zuma, kila kitu sikute kashamaliza. Unajua mtu anaweza kujiona umekula bingwa, kumbe umeshaliwa nyingi. Yaani ile michezo ya kubeti ile, ushabeti. Umebeti nyingi, siku unakuja kula kidogo afu bado unajiona umekula.
Mke wangu, kuwa na subira na uvumilivu pia unahitajika.
Jamani. Hivi mume wangu, kwa nini unakuwaga hauna akili ya utashi ya kuelewa mambo kwa haraka? Wewe subira gani unaohitaji mpaka sasa hivi?
Mke wangu, kuwa na subira mke wangu. Mimba haiji kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Mimba haiji kama chafya.
Hey. Mahaba ya dhati yamekushukia baba we, mimi hawezi kunishukia. Siwezi kuona watu wanaharibu maisha yangu kizembezembe afu nikafurahia.
Sio mahaba tu, yani mpaka matando.
Lione kwanza. Baba zima, mwili mkubwa, kufanya maamuzi ya kiume halijui. Yani jamani, jamani, mimi nishasema siwezi nikakubali mtu akaniharibia maisha yangu kizembezembe. Sitaki kurudi kwenye maisha ya kimaskini. Jamani, sio lipoje hili? Kajikuta kama karogwa, bili imekuadilisha. Hey. Milaji mume wangu, mkeo yuko wapi? Usiniambie ile mahaba ndi ndi ndi. Leo anaondoka bila kukuaga. Naona kuku mgeni tayari kamba imemtoka mguuni, maana imeyayuka hiyo hiyo.
Mke wangu, hivi nyinyi wanawake mna matatizo gani? Haipiti siku bila kuongelea mwanamke mwenzio.
Nachaje kumuongelea kwa mfano? Yaani mtu nimempa siti ya nyuma akalie, ana force anataka aje akae siti ya mbele. Haya, mimi nakaa wapi? Kaa ukijua mkono wa mwenzio huwezi kujikunia.
Angel, hivi umehamisa ile maisha ya zamani eh? Maisha ya kuvaa kijola ambacho kimechanika, kulala chini. Ushaanza kukumbuka yale maisha?
Ai, I say, kuwakumbuka yale maisha hata sio kweli. Maisha ya kuvaa kijola kimoja kutwa unasuka nywele tano twende kilioni, sio kweli. Sasa hivi nina maisha yangu, navaa nguo ninayotaka, nabadilisha kila aina ya mawigi ninayotaka mimi. Yaani mimi kuvaa wigi la milioni 1 kitu cha kawaida. Upo nyonyi? Nakumbuka vipi maisha yale? Mtu kutwa unasuka nywele tano twende kilioni kama unaenda msibani, sio kweli.
Sasa ulikuwa unatakaje? Niachane naye au? Nimwache turudi kwenye maisha yale yale ya zamani?
Chungu hiki kimekuja kwa ajili ya kuwa msaada kwenu.
Chungu hiki kimekuja kwa ajili ya kwenu.
Endapo itatokea mna shida ya aina yoyote, basi mkienda kwenye chungu hiki na kukiuliza kitawapa majibu yote ya maswali yenu.
Endapo itatokea mna shida ya aina yoyote, basi mkienda kwenye chungu hiki na kukiuliza, kitawapa majibu yote ya maswali yenu.
Chungu hiki kitawarahisishia endapo mnapata shida mkikiuliza.
Chungu hiki kitawarahisishia endapo mnapata shida ya haraka, mkikiuliza.
Angalizo, hakikisha unakiweka sehemu
Hakikisha unakiweka sehemu salama
Sawa.
ambayo hakiwezi kuonekana na mtu yoyote.
ambayo hakiwezi kuonekana na mtu yoyote.
Sehemu salama hiyo ni chumbani kwenu.
Sehemu hiyo ni chumbani kwenu.
Sawa, hamna shida.
Nadhani nimeeleweka.
Nadhani nimeeleweka.